Miongoni mwa sababu zilizochangia kwa kiasi kikubwa ni ujenzi holela, ujenzi kwenye njia za asili za maji na katika maeneo ya mabondeni, ujenzi wa miundombinu ya barabara ambayo haikuzingatia uwepo wa misingi ya kupitisha maji ya mvua pamoja na
Ndugu Shaban Sefu amesema ili kukabiliana na tatizo hilo linalojitokeza kila mwaka, ipo haja ya kuyawekea uzio maalum wa kutoruhusu ujenzi katika maeneo hatarishi ili kupunguza uvamizi na ujenzi holela ambao unaonekana ndio chanzo cha athari hizo. Amesema wakati umefika kwa taasisi husika kutekeleza ipasavyo sheria, kanuni na mikakati ya matumizi ya ardhi na mipango miji, sambamba na kuharakisha mpango wa kuyapima maeneo yatakayotumika kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi. Ndugu Shabani amesema tathmini ya awali iliyofanywa na Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar kwa kushirikiana na kamati za maafa za wilaya imebainisha kwamba jumla ya nyumba 183 zimeathirika kwa kujaa maji katika mkoa Mjini Magharibi.
Kiwango cha mvua kilichoripotiwa siku ya tarehe 26 mwezi wa 10 2017 kilifikia milimita 288.5 kwa muda wa masaa 24, kiwango ambacho ni kikubwa na hakikuwahi kuripotiwa katika mkoa huo tokea mwaka 1998 ambapo mvua ya milimita 197.6 kwa siku ilirekodiwa. Aidha, kwa upande wa kisiwa cha Pemba, mvua hizi zimekuwa zikinyesha kwa kiwango kawaida kwa msimu wa mvua za vuli.
Wakichangia taarifa hiyo ya athari za mvua za vuli za mwaka 2017 zinazoendelea kunyesha, baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wamesema athari za mafuriko ya mvua zitaendelea kuripotiwa kila msimu iwapo hatua za kudhibiti maeneo hatarishi hazitachukuliwa ipasavyo. Wamesema mashamba mengi ya kilimo yamevamiwa kwa shughuli za ujenzi wa nyumba za makazi kiasi kwamba wahusika wa utoaji wa vibali bila kuzingatia sheria wanastahiki kuwajibishwa, sambamba na baadhi ya madiwani waliohusika na uzembe huo kuripotiwa chamani kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kinidhamu.
Moja kati ya mambo ambayo tuliwaambia masheha kwamba wasijihusishe na masuala ya kutoa vibali, hawahusiki. Na ndio maana ya kuwepo DCU. Hata hizi halmashauri haziruhusiwi kutoa vibali mpaka maombi yale yawe yamepita DCU. Na hii DCU ina wataalamu kutoka sekta zote zinazohusika na masuala ya ujenzi. Kwa mimi nadhani.
Akiahirisha kikao hicho, mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kukabiliana na maafa Zanzibar, ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, amesema elimu kwa umma lazima iendelee kutolewa ili kusaidia kupunguza maafa yanayoweza kuepukwa. Balozi Seif alisisitiza umuhimu wa wafadhili wanaojitolea kusaidia maendeleo ya jamii katika maeneo tofauti, wanawajibika kufikiria kuzingatia sheria, sera na taratibu za nchi ili kupunguza migogoro na hitilafu ndogondogo. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.